Siku ya 13 rada inaanzia jijini Dar es Salaam. KATIBU MKUU WA CCM BALOZI DK EMANUEL NCHIMBI amesema kwa sasa taifa linapita kwenye changamoto ya hofu miongoni mwa wananchi ambazo haziwezi kupuuzwa na hivyo kuvitaka vyombo vinavyohusika kuharakisha uchunguzi wa mauaji ya kada wa CHADEMA MOHAMED KIBAO. Rada inampa kibali Rajab Chwaya kuja na undani wa taarifa hii kutoka jijini Dar es Salaam.
Chama cha Mapinduzi kimetoa msimamo wake kuhusiana na vitendo vya utekaji na mauaji vinavyoendelea nchini na kwamba kimeguswa na hivyo kutaka uchunguzi kuhusiana na vitendo hivyo kuharakishwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam ikiwa zimepita siku 5 tu tangu kutekwa na kuuawa kwa Kibao, Balozi Nchimbi amesema vitendo hivyo vimekuwa vikileta hofu miongoni mwa wananchi na kuondoa dhana ya uhuru, amani, haki na demokrasia iliyopo nchini. Kutokana na hilo, Balozi Nchimbi amesema licha ya nyakati mbaya ambazo taifa linapitia, wananchi wanatakiwa kuwa pamoja na wenye mshikamano.
CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani, na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Na ndio maana tunapita kila siku kuelezea utekelezaji wa ilani.
Dr. Nchimbi pia akakemea tabia ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuinyoshea kidole serikali kuwa huenda inahusika na utekaji na kusema inawezekana mwenyekiti Freeman Mbowe na katibu John Mnyika hawahusiki na vitendo hivyo, lakini hilo halimaanishi kuwa CHADEMA, CCM na serikali hakuna watu wabaya.
Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha.
Nchimbi amesisitiza watu kufuata misingi ya sheria na sio mihemko au jazba wanapotaka kumtuhumu mtu kuhusika na uhalifu ili kuondoa tabia ya watu wenye busara sana kuongea vitu visivyo na busara.
Asante sana kwa taarifa hiyo, misingi ya sheria na sio jazba. Rada inaelekea Kilimanjaro. Jeshi la polisi nchini limetoa onyo kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika kile kinachotajwa kama uhalifu, huku likitahadharisha yeyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Asante Dickson Busagaga kutuandalia taarifa hii iliyotolewa kwa undani na Nelson Katunzi.
Ni katika shule ya polisi Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo msemaji wa jeshi la polisi Tanzania DCP David Misime anakutana na wanahabari, lengo likiwa ni kujibu kauli zilizotolewa siku chache zilizopita na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania CHADEMA Freeman Mbowe akihamasisha wananchi katika jiji la Dar es Salaam kuingia barabarani kuanzia Septemba 23 mwaka huu.
Hatua hiyo waliofikia, tunajiuliza na tunaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa nini wanataka kututoa kwenye reli ya hatua za kiupelelezi zinazoendelea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekeza au kuviagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi kisha wawasilishe taarifa kwake.
DCP Misime amesema jeshi la polisi linatoa onyo kwa viongozi hao kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika kile kinachotajwa kama uhalifu.
Kutokana na taarifa hiyo, jeshi la polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yeyote atakayeingia barabarani Atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni uhalifu, DCP David Misime akatangaza kupigwa marufuku kwa maandamano hayo.
Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Jeshi la Polisi natoa katazo kwa yeyote aliyealikwa, kuelekezwa kufika Dar es Salaam kutoka mkoa wowote ule kwa ajili ya maandamano hayo asithubutu kufanya hivyo.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa muda hadi Septemba 21 mwaka huu kwa serikali kuelezea wapi walipo watoto, viongozi na wanachama wa chama hicho wanaodaiwa kutekwa na wengine kupotea, huku kikisisitiza kuwa jambo hilo lazima lifike ukomo.
Asante kwa taarifa hiyo. Na sasa ni zamu ya Ruvuma. Kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema mkoa wa Ruvuma haupaswi kuwa na kiwango cha umasikini kilichopo sasa kutokana na kuwa utajiri mkubwa wa rasilimali. Kwani kwa hisani ya Rada Nura Muhammad, yeye anatueleza undani wa taarifa hii.
Kwa mujibu wa taarifa ya hali ya uchumi wa nchi ya mwaka 2023, mkoa wa Ruvuma umeliingizia taifa fedha za kigeni dola milioni 315 sawa na shilingi trilioni 1 kutokana na uuzaji wa makaa ya mawe pekee. Hata hivyo, mkoa huo una changamoto ya ukosefu wa huduma bora za kijamii ikiwemo maji, barabara, elimu bora na afya, ambapo halmashauri ya Mbinga vijijini yenye wakazi 300,000 ina vituo vya afya viwili tu. Zitto amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Nyasa katika mkutano wa hadhara wa chama hicho uliofanyika katika mji wa Mbamba Bay mkoani humo.
Mkoa wenu mwaka jana, kwa mujibu wa taarifa ya hali ya uchumi, kwenye makaa ya mawe peke yake umeingiza mapato ya fedha za kigeni kwa shilingi za Tanzania shilingi trilioni 1, lakini hamwasikii wabunge wenu wakipambania hili.
Aidha, Zitto ameitaka serikali kukamilisha mradi wa ujenzi wa reli ya Mtwara hadi Mbamba Bay pamoja na ujenzi wa barabara ya Mtwara kupitia mradi wa Mtwara Korido ili kuongeza chachu ya maendeleo katika mkoa wa Ruvuma.
Lakini tukamilisha reli hii ya Mtwara Mbamba Bay, tukakamilisha bandari hii ikawa na uwezo wa kupeleka mzigo mkubwa zaidi ya tani milioni 1 za mzigo wa Malawi zitapita hapa. Maana yake ni kwamba uchumi wa ile eneo utachangamka sana.
Naye mwenyekiti wa taifa ya ngome ya vijana wa ACT Wazalendo Abdul Nundo ameitaka serikali kuondoa tozo lukuki katika sekta ya uvuvi ili kuinua maisha ya wananchi wanaotengeneza kipato katika sekta hiyo.
Nyie wavuvi wa Nyasa mnaongoza kuwa na maleseni mengi na matozo zaidi, kiasi cha kwamba inafanya shughuli za uvuvi kuwa shughuli ghali sana, huku mkiwa mnakosa masoko ya bidhaa zenu.
Baada ya taarifa hiyo, Rada inamulika jiji la Dar es Salaam ambapo imeelezwa kuwa kutokana na mtindo wa maisha, magonjwa yasiyo ya kuambukiza imekuwa changamoto barani Afrika, ikiwemo shinikizo la damu, presha na kisukari. Hivyo jamii imeaswa kuishi kwa kufuata njia sahihi ili kuweza kuepukana na janga hilo. Rada imempa kibali, anaitwa Victor Maganga, yeye atueleze undani wa taarifa hii.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanaendelea kugharimu idadi kubwa ya maisha ya watu duniani kote, na takriban asilimia 80 ya vifo hivi hutokea kwenye nchi zinazoendelea. Kuchelewa kugundua ugonjwa, ukosefu wa elimu, lishe duni, kutoshughulisha mwili, yote ni mambo yanayochangia kiasi kikubwa kuenea na kuongezeka kwa idadi ya magonjwa hayo duniani. Kutokana na hilo, shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza TANSIDA na chama cha kisukari Tanzania wanaamua kushirikisha wanahabari na wasanii ili kutoa elimu inayolenga kuwafikia jamii kuhusiana na tatizo hilo.
Lakini pia kikubwa tunachotaka jamii ielewe kwamba magonjwa haya si ya kurogwa kama wengi wanavyofahamu. Magonjwa haya yana visababishi ambavyo kikubwa ni ulaji usiofaa, matumizi ya sukari sana, matumizi ya chumvi, lakini pia matumizi ya mafuta mengi, lakini pia kutokushughulisha mwili au ufanyaji wa mazoezi, lakini pia matumizi ya vilevi na matumizi ya tumbaku ndio sababu kuu za haya magonjwa yasiyo kuambukiza.
Njia ya kwanza kabisa ni kufikisha habari Kwa wananchi waweze kukinga, na kukinga kuna njia mbalimbali, maana mengine yanatokana na kwa ajili ya maisha tunayoishi, mabadiliko ya maisha katika jamii tulionayo, hasa jamii yetu ya Kitanzania. Tukikumbuka awali magonjwa haya yalikuwa hayapo.
Daktari Profesa Swai ni mwenyekiti wa Chama cha Kisukari Tanzania, anaeleza namna mtindo wa maisha unavyosababisha ongezeko la watu kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Sasa magonjwa haya yanasababishwa na mtindo wetu ambao sio mzuri, sio mtindo bora. Moja ya vipengele hivi kwenye mtindo bora, moja ni vyakula tunavyokula. Hatuli mlo ambao ni kamili. Binadamu tumeumbwa tuishi, na ili kuishi mwili wako lazima upate virutubisho vinavyohitajika.
Mwasiti Almas ni msanii ambaye ameeleza namna ambavyo ni wakati wa wasanii sasa kufikisha elimu kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza kupitia sanaa zao.
Tumekuwa tukiimba nyimbo tofauti tofauti, lakini nyimbo za namna hii huwa mpaka ni uwe umeitwa kwa ajili ya specific kwamba tunakuomba kwenye kampeni fulani au tunakuomba kwenye kitu fulani. Huwa tufikiri kibiashara kwetu huwaga kidogo inakuwaga ni ngumu, lakini kijamii zaidi nafikiri ni vitu ambavyo wanajamii wanahitaji pia kujua na kusikiliza mara kwa mara.
Nimependa size ya mwili wa profesa yule, Profesa Andrew Swai anavyoonekana na akinishauri. Kwingineko, kutokana na kuwepo kwa changamoto ya uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo, Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Leeds wameungana kufanya utafiti wa kilimo hifadhi ya misitu na mazingira kupitia mradi wa Long Fallow atakaosaidia kuleta suluhisho la uvunaji wenye tija na utunzaji wa mazingira. Huyu ni Sudi Jongo kutoka Lindi. Asante Sudi, tupe undani wa taarifa hii.
Akizungumzia kuhusu utafiti huo, afisa kutoka shirika la uhifadhi misitu Tanzania TFCG Nuru Nguya amesema mradi huo unatekelezwa kwa kipindi cha miaka 3 na miezi 10 na kwamba ulianza mwezi Machi mwaka 2024, huku akibainisha mradi huo unatekelezwa katika vijiji vitatu wilayani Nachingwea mkoani Lindi ambavyo ni Namatunu, KGB na Kilimarondo.
Tunafanya utafiti tuweze kujitosheleza sisi kama wataalamu kwamba uwezekano wa kuweza kuona namna gani ya kuweza kujumuisha kwa pamoja masuala mazima ya usimamizi shirikishi wa misitu, lakini yakichanganywa pamoja na kilimo mseto pamoja na kilimo cha mafungu cha muda mrefu.
Mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti ya Kilimo TARI kituo cha Naliendele, Abdalla Makale ameeleza umuhimu wa utafiti huo kuwa ni pamoja na kusaidia kusuluhisha migogoro ya wakulima na wafugaji ambao wamekuwa watumiaji wakubwa wa mazingira ambao wapo kama sehemu ya wanufaika, huku baadhi ya washiriki wafugaji na wakulima nao wakibainisha namna walivyonufaika katika warsha ya awali ya utafiti, ikiwa ni pamoja na kujua namna bora ya kuishi bila mwingiliano.
Huu utafiti tunaotaka kuufanya, tuufanye kwa namna ipi? Kwa kuzingatia umuhimu na uwepo wa watu wale wakulima, umuhimu na uwepo wa wafugaji, umuhimu wa uwepo wa wanyamapori na kuhakikisha tunatunza mazingira.
Kwanza jinsi ya kuishi kati ya wakulima na wafugaji, pia ni kilimo ambacho cha kujifunza, kilimo kinaitwa cha mavundo. Ni kilimo bora na kilimo ambacho ndo tupo kwenye mjadala wa utafiti ili tufanikishe kilimo hicho.
Tumeona kuna mafanikio makubwa ya kulinda maeneo ya misitu ukishirikiana katika vikundi vyote vya wakulima na wafugaji.
Kutoka Lindi, mimi ni Sudi Jongo wa Clouds TV.
Na kwa taarifa hiyo kutoka Lindi kwa Sudi Jongo, basi tunapata nafasi sasa ya kuweza kuambatana na Jicho la Mwewe. Ameona nini, kiko wapi, imekuwaje? Sawa, karibu sana.
Jamani kuna msemo kwamba punda halemewi na mzigo wake, lakini msemo huu kwa huyu bwana hapana, tumeukataa. Mmemwona huyo? Hebu tazama mzigo aliobeba. Ni mzigo mzito kupita maelezo, lakini ni mzigo hatarishi. Achana na mzigo huo unaodhania wewe. Mzigo huu ni mzigo wa migodoro. Umeiona hiyo? Tizama hapo.
Hapo hakuna cha side mirror, hakuna cha nini. Bwana huyo ni kama wimbo wa Remmy Ongala, mbele kwa mbele, haoni nyuma huyo, wala haoni kushoto huyo. Yaani zile sheria za usalama barabarani yeye kazichukua kazikalia, haangalii kokote, yeye ni mzigo wake tu. Hebu tizama basi, waweke kile kitambaa chekundu kuonesha kwamba ni hatari. Hata kitambaa chekundu kashindwa kukata kuweka, yaani barabara kama ya kwake yeye peke yake. Hivi hapa unahisi serikali imelala au unachukuliaje? Maana sio zile sheria tu za kusoma vibao, lakini hata usalama wako wewe ni mdogo. Weka alama za barabarani bwana kwenye mzigo wako, lakini jali usalama wako na watumiaji. Hebu tizama kama hapa, umeona gari hiyo iliyopita pembeni, huyo bwana angeweza kumsukuma huyo, kwa sababu bwana huyo pikipiki yake imezidiwa na ukubwa wa mzigo. Wanapotengeneza pikipiki wanaweka vipimo bwana, unapozidisha unategemea nini? Hebu cheki pikipiki nyingine zinavyomnyapia nyapia, zinavyomkwepa kwepa. Mwewe anasema hii siyo sawa, usifanye ule wimbo wa Remi mbele kwa mbele, angalia na nyuma. Tena anasema umepanda mpaka flyover. Huyo huyo mwewe.
Asante Mwewe. Kabla hatujakamilisha rada ya Central Clouds TV siku hii ya leo, basi itakuwa vizuri tukimbizwe viwanjani na Nura Muhammad, alafu tutakaporejea tujue namna gani tunaweza tukamaliza rada ya siku.